Hello, habari. Kwa majina naitwa Mahenge Junior. Leo ndugu zangu, nimeona niandae hii clip kwa ajili ya kusaidiana mawazo kama kawaida yetu, kushauriana, kukumbushana, vitu kama hivyo. Sasa hii video ya leo itahusiana zaidi na masuala ya dini. Masuala ya dini. Lakini kabla ya kwenda mbali, tunatakiwa kufahamu kwamba dini ni nini ama dini ni kitu gani. Kwa tafsiri ya haraka haraka, dini ni njia inayomwezesha mwanadamu kufika kwa Mwenyezi Mungu. Dini ni njia inayomwezesha mwanadamu kumfikia Mola wake. Hii ndio tafsiri ya haraka haraka neno dini. Kama kutakuwa na tafsiri nyingine yoyote, basi tutakuja kujuzana hapo baadaye, lakini hiyo ndio tafsiri ya dini. Wataalamu wanasema dini ziko za aina nyingi, ziko dini nyingi hapa duniani. Ziko dini zaidi ya 100, lakini dini kuu mbili, yani dini ambazo zina wafuasi wengi ziko mbili, ambapo ni Uislamu na Ukristo. Sasa nataka nizungumze katika hizo dini mbili kwa sababu kutakuwa na waumini wengi, naamini mtanielewa sana. Hapo hapo kwenye hizo dini mbili za Uislamu na Ukristo kunakuwa na mgawanyiko, maanake kuna kama mvutano, unaona eh? Ukienda kwa Muislamu, yeye anasema Uislamu ndio dini, amini ndio njia sahihi ya kukutana na Mola wako. Lakini ukija kwa Wakristo alikadhalika wanasema Ukristo pia ndio dini ama ndio njia halisi ya kukutana na Mola wako. Kwa kweli sisi watu wa chini tuna hang, manake hatujui tushike ipi kati ya hizi dini mbili. Na katika hawa walimu ambao wa Kiislamu na wa Kikristo, ama watu ambao wanafuatilia dini ama ni wanadini, tumegawanyika katika makundi mawili. Namaanisha kwa maana katika ile midahalo ya kuvutana, kuna Mkristo na Muislamu wanavutana kuhusu dini, wenyewe nao wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi ambalo lenyewe linajua kila kitu kuhusu dini, kila kitu. Huyu ni Muislamu ambaye anajua Uislamu wake, lakini pia ukimuuliza kuhusu Kristo anaujua. Yaani huyu huwezi kumdanganya, anajua kila kitu. Maanake inawezekana sasa ndo amekaa katika comfort zone, anajua mimi ni Muislamu naifuata dini yangu ya Kiislamu, sawa eh? Lakini kuna huyu Mkristo pia alikadhalika, na yeye anajua Ukristo wake na anajua Uislamu, na mpaka anaamua anabaki kwenye Ukristo, manake naye yuko kwenye comfort zone, anasema mimi dini hii, dini ya Kikristo ndiye njia sahihi ya kunifikisha kwa Mola wangu. Sasa hili ni kundi la kwanza ambalo lenyewe linajua dini zao, umeelewa eh? Kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni kundi la wenzangu na mimi. Unaona, mimi ni Muislamu ama mimi ni Mkristo, lakini sijui dini yangu, lakini naingia kwenye midaharo, nashindana, nabishana, lakini sijui chochote. Sasa ndiyo kundi ambalo nataka leo ama natamani leo tushauriane, kwa maana usibaki kwenye dini ama usishindane dini kama huna elimu nayo. Usiseme mimi ni Muislamu unaanza kukashifu Kristo, ama wewe ni Mkristo unakashifu Uislamu kwa elimu ndogo. Hapana, dini haishabikiwi kama mipira ama kama klabu za mpira. Kwa mfano wewe ni Manchester United ama wewe ni Chelsea ama ni Barcelona. Hapana, yani dini inatakiwa elimu. Unatakiwa uwe na elimu ya dini. Dini sio vitu vya kubahatisha kama uganga, unabahatisha bahatisha ama sio masuala ya nini ya kubahatisha, hapana, ya kufanya betting, hapana. Dini unatakiwa uongee kile kitu ambacho una uhakika nacho, kimetoka kwenye kitabu. Sasa hapa namaanisha kwamba sisi wote tunatakiwa tupende dini zetu na tusipende dini ama tusithamini dini ama tusisapoti dini ni kwa sababu tu tumezaliwa katika Uislamu ama tumezaliwa katika Ukristo. Nimezaliwa nimewakuta wazazi wangu wanaenda kanisani, ama nimezaliwa nimekuta wazazi wangu wanakwenda msikitini, basi nami najiingiza huko. Hapana, dini inatakiwa isomwe. Ndio maana yangu hapa, nahitaji sisi ambao hatuelewi chochote tusome dini zetu vizuri, lakini baada ya kusoma dini zetu tusome dini za wengine pia, then tuje tulinganishe. Hapa namaanisha pia kwa maana wewe huwezi kujiona bingwa kama hujalinganishwa na mtu yoyote. Huwezi kusema mimi najua kupigana, najua kupambana, wakati hujawahi kupigana na mtu yoyote unajiita bingwa. Ubingwa huo unatoka wapi? Ndio maana nasema Soma dini yako vizuri, lakini pia soma dini ya mwenzako ama dini za wengine, halafu sasa utalinganisha dini yako inasema nini na dini za wengine zinasema nini. Mwisho wa siku utakapolinganisha utakuja na jibu sahihi. Yaani baada ya kuzisoma hizi dini vizuri na kuzielewa, sasa ndio utakuwa na chaguo sahihi kusema maana hii njia ninayoipita ni njia sahihi mbele za Mwenyezi Mungu, kuliko kuishi kwenye dini kishabiki, kwa sababu tu wewe umezaliwa kwenye Ukristo ama ni kwenye Uislamu na baki mimi ni Muislamu, ama wazazi wako ni Waislamu, ndugu zako ama ukofu wenu. Hapana, dini haifuatwi namna hiyo. Maana yake kuna, ndio maana hata Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa hekima, yani kwa ule utashi wa utambuzi. Mwanadamu unapokuwa na utambuzi ndio pale utakuja kuhukumiwa. Ulikuwa unajua, kwa nini hukujielimisha? Kwa nini hukusoma? Kwa nini hukuuliza? Mwisho wa siku ukajiweka tu kwa sababu tu ya wazazi. Hapana, usifuate dini kwa sababu ya wazazi, usifuate dini kwa sababu ya mume, usifuate dini kwa sababu ya mke, usifuate dini kwa sababu ya rafiki, usifuate dini kwa sababu ya ushabiki wa namna yoyote, ama tamaa hata za kifedha, za kimwili, zozote. Wewe fuata dini kwa sababu ya elimu. Yaani umeelimishwa, ukaelewa, mwisho wa siku ukaamua kutoka moyoni kwamba kwa jinsi ambavyo nimeelewa hii dini ndio inanistahili mimi kuifuata. Sijui mnanielewa. Sasa mimi teki yangu katika hii video ni kwamba nahitaji tusome dini zetu. Nimeona kuna baadhi ya watu wanasema mimi sishiki Korani, Korani ile ni ya majini, Korani si vile, anakashifu kitabu cha Korani wakati hajui chochote. Yeye anasema tu kina majini, lakini hajui hao majini wanakaa vipi, lakini yeye anasema kina majini. Sasa hii ni elimu ndogo, lakini utamkuta Muislamu pia anakashifu Biblia, au Biblia sijui na vitu, yani na yeye anaongelea vitu vibaya kuhusu Biblia, wakati hiyo Biblia yenyewe haijui. Umeelewa? Kwa hiyo nakushauri ndugu zangu, kama wewe ni Muislamu ama Mkristo, hebu soma, shika Biblia. Kama wewe ni Muislamu, shika Biblia, usiogope, shika Biblia isome. Lakini kama wewe ni Mkristo, alikadhalika soma Qurani, eh? Labda ni lugha ni nini, tafuta walimu wakufundishe. Wako Wakristo wengi sana wanajua Qurani, lakini pia kuna Waislamu wengi wanajua Biblia. Yaani hata iwe vipi, yani hii dunia kwa jinsi ilivyo, huwezi ukajifunza kitu usikielewe, lazima utaelewa. Sasa ndugu zangu, mimi naomba tusome dini zetu, tusome dini za wengine, tulinganishe, mwisho wa siku tuwe na majibu sahihi. Lakini tukikaa kwenye dini ama tukibaki kwenye dini kwa ajili ya ushabiki ama kwa ajili ya mimi nimezaliwa katika dini hiyo, hiyo ni hasara. Hapa nimeona kuna watu wanatoa sana sadaka, wanaswali, manake kuna wanaokwenda msikitini, kuna wanaokwenda kanisani, kuna wanaojenga vitu vizuri vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu yangu, ni mambo mema, tukatae kufanya hivyo, ila unatakiwa ufanye mambo haya ukiwa na muamini Mungu katika njia sahihi. Inawezekana ukaswali swala tano, ukaenda kanisani kila Jumapili, lakini mwisho wa siku hizo njia ambazo unazoenda kutaka kumuona Mwenyezi Mungu inawezekana sio njia salama. Sasa ni kwa nini upoteze muda wako, miaka yako yote tukiwa umekuwa kijana, unazeeka, umekufa, wewe kwenye Uislamu ambao Uislamu wenyewe sio njia sahihi? Ama wewe umesoma, umefanyaje, umesoma, umeingia kwenye Ukristo, unafuata Ukristo, kumbe hiyo Ukristo sio njia sahihi. Kwa nini usijipe muda wa kujiridhisha, usijipe muda wa kujisomea, ili mradi uwe na uhakika, kwa sababu wewe ni mwanadini, unapenda dini. Kwa nini usitafute dini sahihi kwa upeo mpana ili uifuate? Yaani maana yangu, kuna watu wengi wanafuata dini bila kuwa na upeo, lakini ni wacha Mungu sana. Utamkuta mtu ni Muislamu, mwambii katika masuala ya Kiislamu, ukimuuliza baadhi ya mambo hayajui kabisa, lakini yeye ni Muislamu. Na pia utakuta kuna mtu ni Mkristo, yani huyu mtoe kanisani, kila ibada yeye yupo, sadaka za aina zote, lakini haujui vizuri huo Ukristo wake. Sasa hapo unafanya kitu kwa faida ya nani? Sasa mimi nachokushauri nashauri ndugu zangu, hebu tusome hizi dini zetu, tuzielewe vizuri, mwisho wa siku tufikie maamuzi sahihi. Msinielewe kwa maana labda natetea dini fulani, nimebaki kwenye Uislamu ama nimebaki kwenye Ukristo. Hapana, mimi natetea sisi tupate elimu. Hii video inakuhamasisha ama nakuhamasisha wewe na mwenzangu na mimi tusome dini zetu, tusome dini za wenzetu ili tujue tunafuata dini kwa milengo gani, kwa elimu gani. Nadhani mtakuwa mmenielewa ndugu zangu, nashukuru. Mungu awatangulie. Asante sana.